Wanasema kula maisha wakiwa na fedha, na wengine wakitendwa kimapenzi wanaambia wapenzi wao yote maisha tu, kwamba yote maisha, umesahau raha na furaha za nyuma zilizokuwa. Sawa. Kwa upande wangu maisha ni kupanda na kushuka katika kipindi fulani ambacho hakina jina, au maisha ni matukio yanayotokea muda kwa muda, sekunde kwa sekunde, ambayo yanafanyiwa utatuzi na kuweza kutatuliwa au kutotatuliwa kwa sababu ya ubishi tu wa kiumbe. Kabla sijaenda mbali, naomba tumsikilize huyu jamaa yangu niliyempigia simu na nikamuomba nikutane naye. Nilifanikiwa kuonana naye, nikamuuliza maisha ni nini?
Maisha ni jambo ambalo kila mtu analipitia kuanzia umezaliwa, kuanzia utoto wako wewe na mpaka umefikia umri fulani ambao labda wa utafutaji wa hela, lakini pale ambapo unakwama usikate tamaa, unaelewa? Usikate tamaa. Matajiri wote, kusoma sio kwamba ndio kufanikiwa au kuwa na pesa sio kwamba ndio umemaliza kila kitu. Tatizo ni kwamba nini inachotakiwa wewe kama wewe ujiangalie wewe umetoka hatua gani na unaenda wapi, na nyuma kioo unaenda wapi. Umeona? Kwa hiyo wewe usikate tamaa, utakuja kujinyonga mjomba, utakuja kujinyonga mjomba, dada, bibi, si nani. Hapana, uzee wako wewe, hata hela, kuna watu wengine wanapata hela wakiwa hata wazee. Umeona? Kwa hiyo wewe usikate tamaa, wewe kuwa tu na amani yako ya mwili na kila kitu. Unajua mtu sio wewe, mtu anakonda ndio namna gani? Mawazo, unajipa mawazo, kaa tulia, jua nilikosea wapi, naenda wapi, nafanya nini, na kosa langu nitaliziba vipi, ili mradi uendane na yale maisha tu ya kawaida. Maisha yapo, mbona vizuri tu ndugu yangu, usikate tamaa, au sio? Kuwa makini, usiwaze. Mjomba, pesa inatafutwa, pesa ipo. Unaweza ukaenda ukaokota pesa, unaweza ukaenda kwa namna moja mitatu. Kwa hiyo sasa usikate, unapokata tamaa una yani sio hata nisemeje, yani unajipa, yani wewe mwenyewe ndio unajikatisha wewe mwenyewe tamaa, lakini tamaa nini mjomba? Au sio mjomba? Mjomba kweli umenielewa? Mjomba usikate tamaa mjomba, kaa vizuri, usiwaze, au sio?
Natumaini umesikiliza vizuri ujumbe huo uliotoka kwa jamaa yangu, swaiba wangu mpendwa. Sasa narejea mazungumzo yake kwamba usikate tamaa, maana ukifanya hivyo unajikatisha tamaa usiweze kuendelea kutafuta uhuru wa kifedha. Kitu kingine nimejifunza kuwa tunatakiwa tujiangalie tunafanya nini, turekebishe wapi tulipokosea, maana Waswahili wanasema ngoja inyeshe mvua tuone inavuja wapi, na mwisho tunakwenda wapi. Tukifata hivyo mafanikio yatakuja vizuri na swadata. Kijana na mzee, tusijali, tutafika mbali. Amini unachokifanya, lazima utoboe, kama kauli mbiu ya Brazuka Sports.